Beautiful subscribers, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpya hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Diva na post videos hapa YouTube. Karibuni sana. Leo niko na video nyingine jinsi ya kutengeneza biskuti za hiriki kwa kutumia yai moja. Kwenye bakuli weka mafuta nusu kikombe, nimetumia measuring cups. Ni muhimu sana kuwa na hizi measuring cups. Nusu kikombe cha mafuta, nusu kikombe cha sukari na yai moja. Pia nitaweka na vanilla. Vanilla nitaweka kijiko kimoja cha chai. Nimeweka vijiko viwili hapo kwa sababu hiyo ni nusu kijiko cha chai, kwa hiyo ndio maana nimeweka viwili. Baada ya hapo utachukua whisker yako, utaendelea kukoroga. Kama hauna whisker unaweza ukatumia mwiko kawaida. Kwa utakoroga hivyo mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri, yani hadi sukari ianze kuyayuka. Kwa hiyo utakoroga hivyo kama mnavyoona hapo guys. Mchanganyiko unaenda unabadilika, yani unajaa, sio kama mwanzo ulivyokuwa. Kwa hiyo utakoroga hivyo. Baada ya hapo, kama unatumia whisk utabadilisha ili kutumia mwiko ama spatula. Mimi nitatumia hapo spatula. Nitaendelea kuikoroga kidogo mpaka utakapopata muonekano huo kama huo hapo. Then nitaweka hiriki nusu kijiko cha chakula. Then nitachanganya vizuri, nitachanganya tu vizuri. Nitachanganya vizuri mpaka uone mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, visiwepo kama hivyo vibujabuja kama mlivyoona hapo kwenye video guys. Kwa hiyo utachanganya vizuri. Baada ya hapo utaanza kuweka unga. Unga nimetumia kikombe kimoja na nusu, nikauchekesha vizuri. Then nitakuwa naweka kidogo kidogo unga huku nachanganya mpaka unga utakapoisha. Nitaongeza tena unga kidogo, alafu nitaendelea kuchanganya vizuri. Nitachanganya tu vizuri, alafu then nitamalizia ule unga wangu wa mwisho. Baada hapo nitaweka baking powder kijiko kimoja cha chai. Naweka viwili kwa sababu kijiko kimoja kile cha chai nimepoteza, na natumia measuring cups na measuring spoons. Kwa hiyo nina kijiko cha nusu cha chai, kwa hiyo ndo maana naweka viwili. Kwa baada hapo nitachanganya vizuri. Nitachanganya tu vizuri mpaka upate muonekano kama huwa hapo guys. Na baada ya hapo utaanza sasa kutengeneza shapes zako za biskuti. Unaweza ukatengeneza shapes tofauti tofauti, nitawaonyesha. So hapo mimi nitakuwa natengeneza hivyo, naweka na hizo sugar sprinkles zile za kupambia keki kwa sababu natengenezea watoto. Kwa nitakuwa nafanya hivyo. Naona kama ilikuwa inanatia kwenye mkono. Kwa hiyo nitapaka unga kwenye mkono alafu nitaendelea. Kwa hiyo nitakata kidonge kidogo, then nitakiviringisha kwenye mkono kama hivyo mnavyoona. Then nitaweka hizo sugar sprinkles katikati. Nitapress hapo ili zinatie vizuri, halafu nitaplace na uma ili kupata muonekano mzuri. Kwa hiyo nitaendelea na hiyo hiyo process mpaka nitakapomaliza. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii please usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kushare na wenzio. Kwa hiyo nitaendelea na hiyo hiyo process guys mpaka nitakapomaliza. Kwa hapo naviringisha tena, Na press kidogo, alafu naweka hizo sugar sprinkles, then na press nauma hivyo tunapata muonekano kama huu hapa. Kwa baada ya hapo nimesha preheat oven yangu kwa moto wa 140. Kwa hiyo nitaziweka kwenye oven. Nitaziweka kwenye oven na nitazibake kwa dakika 15. Kwa hiyo wakati tunaendelea kusubiria ziive, nitakuwa naendelea kutengeneza shapes zingine, nitawaonyesha. Unaweza ukatengeneza shape yoyote ya biskuti unayojisikia wewe. Kwa mfano kama hapo mimi natengeneza kama kaua fulani hivi, kwa hiyo nitawaonyesha. Utapanga hivyo. Utapanga hivyo. Utakuwa unaviringisha vidonge vidogo vidogo na utavipanga kama ua kama mnavyoona hapo guys. Unaviringisha vidogo vidogo, unavipanga kama ua. Baada ya kuvipanga vizuri uta place kidogo. Alafu baada ya hapo utachukua toothpick, utakuwa unaweka kama mistari hivyo ili kupata muonekano kama wa ua hivyo. Alafu hapo katikati utaweka vidoti doti hivyo. Yaani unaweza ukatengeneza shape yoyote ile ambayo wewe unapenda. Kwa baada hapo nitengeneza vidonge vidonge vidogo vidogo kama hivyo, nikawa na place na uma pale pale kwenye tray. Na kuna hiyo hapo heart shape nilitengeneza. Kwa hiyo yani unaweza ukatengeneza shape yoyote ile unayotaka wewe. Kwa baada hapo guys, zile biskuti za mwanzo zikawa ziko tayari kama mnavyoona. Nitazitoa then nitaweka zingine. Na zenyewe tutasubiri dakika 15 then tada, ziko tayari. So biskuti zetu ziko tayari kama mnavyoziona hapo guys, zinavutia sana. Kwa hizi ambazo zingine sikuweka sprinkles, nilizigarnish na chocolate kwa sababu nimetengenezea watoto, kwa hiyo nilikuwa natafuta kitu ambacho kitawavutia. Mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa video yetu. Usiache ku like na kusubscribe. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Bye bye.